Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ni kuhusiana na kikao cha dharura ambacho kikao hiko kimeweza kukaliwa siku ya leo majira ya mchana, ambapo mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima, hapa tukienda kumwongelea bilionea Mohamed Gulam Dewji, mara baada ya kuwasili katika nchi ya Tanzania siku ya jana, basi siku ya leo ameweza kukutana na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Ifahamike mwekezaji Mohamed Dewji aliweza kuambatana na huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba Abbas Salim Try Again. Bila kusahau mwenyekiti huyu huyu aliweza kuambatana na CEO ama mtendaji mkuu wa kikosi cha timu ya soka mwanamama Barbara Gonzalez katika kikao na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujadiliwa ni kuhusiana na maendeleo ya klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba kwa sasa imekuwa na baadhi ya migogoro. Hapa tukiangalia migogoro ni basi wachezaji kuwa na nidhamu mbaya, ambapo mpaka sasa tunapoongea mchezaji Bernard Morrison ameweza kusimamishwa kwa muda usiojulikana. Moja kati ya vitu ambavyo mwekezaji Mohamed Dewji alikuwa akiwahusia wachezaji ni kuhusiana na kucheza vizuri, kujituma uwanjani, bila kusahau kwa upande mwingine Mohamed Dewji ameweza kuahidi kwamba atakuwa nao bega kwa bega katika kila kipindi kigumu ambacho wanakwenda kupitia klabu ya soka Simba, basi ataunga mkono. Kwa upande mwingine, rais huyu wa heshima ndani ya klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, ifahamike vitu ambavyo vingine ameweza kuzungumzia ni kuhusiana na malengo ya klabu ya soka ya Simba msimu huu. Malengo ya Simba ni kuhakikisha wanafanya vizuri katika CAF Confederation Cup, yani kombe hili la shirikisho barani Afrika. Bila kusahau kwa upande mwingine, malengo ya klabu ya soka ya Simba msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanalitetea taji la ligi kuu ya NBC. Na mara baada ya kumaliza hapo, kwa upande mwingine, lengo lao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa kombe lile la Ngao ya Jamii ambapo waliweza kulitwaa mwaka jana mara baada ya kuwafunga Yanga katika fainali iliyochezeka Kigoma. Sasa kwa upande mwingine, Mohamed Dewji ameweza kuwaomba wachezaji wa Simba wajitume uwanjani, wale watakaopata nafasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba, ukizingatia Simba ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inachanua mawigo yake ama inataka kujitengenezea ufalme wake katika bara hili la Afrika, kama vilivyo vilabu vya Al Ahly, klabu ya Mamelodi Sundowns, kama ilivyo klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea katika nchi ya Kongo. Kwa hiyo kwa upande mwingine Mohamed Dewji ameweza kuwaasa wachezaji wajitume na kuahidi kwamba atakuwa nao bega kwa bega hata katika kipindi kigumu ambacho watakwenda kupitia. Na kwa upande mwingine Mohamed Dewji, mwekezaji huyu, mara baada ya kumaliza kikao na wachezaji wa Simba, baadhi ya wachezaji kama John Raphael Bocco naye kwa upande wake aliweza kupata wasaa wa kutoa malalamiko yake na madukuduku yake ya wachezaji, kwa sababu John Raphael Bocco ndiye kiongozi wa wachezaji wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo naye kwa saa yake akapata muda wa kuongea na mwekezaji ama tajiri Mohamed Dewji kuwaeleza shida ambazo wanakutana nazo, bila kusahau malengo yao Simba kama wachezaji kujituma na nidhamu za wachezaji, kwa sababu ukiangalia wachezaji wenyewe kwa wenyewe inabidi waanze kujichunga kinidhamu, ndipo uongozi uje kuingilia hapo. Kwa hiyo upande mwingine wachezaji wa Simba nao wameweza kukubaliana na vitu ambavyo mwekezaji huyo ameweza kuviongea. Ukiangalia ni mwekezaji ambaye anajitolea sana kuhakikisha kwamba anawasajili wachezaji wazuri na kuwalipa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Na mara baada ya kumaliza kikao hiko, wachezaji walitoka wakiwa na nyuso za furaha, bila kusahau viongozi wenyewe waliweza kutoka wakiwa na nyuso za furaha, yani viongozi wa klabu ya soka Simba kama huyu ni mwenyekiti wa wakurugenzi ya bodi hapa tukienda kumuongelea Salim Abbas again, na Barbara Gonzalez naye kwa upande wake ameweza kutoka akiwa na furaha. Na mara baada ya hapo mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji akaelekea Bunju kwenda kutazama mazoezi ya klabu ya soka ya Simba kujiandaa Seki Mimosa. Na mara baada ya kwenda huko, kama kawaida, akaweza kuangalia wachezaji wa klabu ya soka ya Simba jinsi wanavyocheza na kufurahishwa na kiwango chako, na akiamini kwamba Simba itakwenda kufanya poa zaidi kimataifa. Bwana, ndio alojiri siku ya leo katika kikao cha mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na malengo, kujiwekea malengo binafsi na kuhakikisha kwamba Simba wanafanya vizuri katika kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, hebu dondosha maoni yako ukaribu ambao mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kuonyesha kwa wachezaji wa klabu ya soka Simba. Kwa upande wako unamkubali Mohamed Dewji kwa asilimia ngapi? Gonga like hapo kisha asante kwa kuwa nasi, bye bye.